Kwa kawaida hii hutokana na mambo ambayo hujitokeza maishani. Mfano mzuri ni pale ambapo ulikuwa na ndugu au mna ndugu ambaye ndiye alikuwa tegemeo kwenu, amepata ajira serikalini au anafanya biashara amefanikiwa, alafu katika mazingira yasiyoelezeka ghafla unaletewa taarifa amefariki. Maana yake sio wote watakaolia kwa sababu walikuwa wanampenda, lakini wengine watalia kwa sababu malengo yao pamoja na ndoto zao zimezimika.
OK Media HD. Don't forget subscribe.
Habari za meda hii, ndugu wasikilizaji, watazamaji pamoja na wafuatiliaji wa channel yetu hii, na niwakaribishe leo katika kipindi chetu pendwa kabisa, makala za afya, ambapo leo tunatamani kuangalia misongo ya mawazo kwa kiasi fulani na athari zake. Kwa kawaida tunapozungumzia misongo ya mawazo au stress, tunasema ni vitu tofauti kwa watu tofauti. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kitu kinachokupa misongo ya mawazo wewe sicho kinachonipa mimi misongo ya mawazo. Kuna mtu ana misongo ya mawazo kwa sababu ameachika. Lakini mwingine ana misongo ya mawazo kwa sababu kafukuzwa kwenye nyumba ya kupanga kodi. Lakini kuna mtu mwingine yeye ana misongo ya mawazo kwa sababu ana mambo yake mengine tofauti anayoyajua yeye. Kwa hiyo kila mmoja ana visababishi vya misongo ya mawazo na ana misongo ya mawazo kulingana na tatizo lake alilonalo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kila mmoja lazima awe na misongo ya mawazo yanayofanana na mwingine. Japo mnaweza mkagongana, sio kosa pia. Na kwamba sio jambo ambalo haliwezekani. Ni vizuri kutambua mara nyingi sana hivi tunaviita stressors au vyanzo vinavyosababisha misongo ya mawazo. Vitu hivi navyo huwa ni tofauti tofauti na vinaweza vikamfika mwanadamu wakati wowote, ikiwepo ni matatizo ya kazi, magonjwa, haya biashara, wengine wanakuwa na mahusiano, kila kitu. Vyote hivi humpelekea mwanadamu kujikuta anaingia kwenye misongo ya mawazo na hivyo kujikuta anapoteza kile ambacho alikuwa amekusudia. Nimekutana na baadhi ya watu ambao wamekuwa na misongo ya mawazo kiasi cha kwamba hawezi kufanya kitu chake chochote cha maendeleo kwa sababu mifumo yake ilishavurugika. Ninaye rafiki yangu na mwalimu wangu ambaye yeye alikutana na misongo ya mawazo kiasi cha kwamba siku hizi yeye anakwambia halali nyumba moja na hela. Maana yake either yeye alale nje kwa sababu ya kulewa pombe au pesa iibiwe ili arudi nyumbani akiwa hajalewa. Maana yake misongo mawazo imemfikisha sehemu ambapo ameanza kuwa kama mtu anayetaka kuchanganyikiwa. Mara nyingi sana magonjwa haya ambayo tunayazungumza ya misongo mawazo yamebeba kiwango kikubwa sana cha afya ya akili. Hivyo asilimia kubwa sana ya watu ambao wana shida ya afya ya akili huwa wanaanzia huku kwenye misongo ya mawazo iliyokaa kwa muda mrefu, ikazalisha sonona, na zile zikapelekea ile depression ikapelekea kujikuta ule mtu anaanza kuwaza tofauti, kuona mambo mageni, kuhisi vitu vigeni, na mwisho wa siku anajikuta amekuwa ni muhanga mkubwa wa afya ya akili. Hapa tunazungumza aina tatu za misongo ya mawazo ambayo inaweza kumkuta mwanadamu. Hapa anazungumza habari za catastrophes. Hii ni aina ya misongo ya mawazo ambayo humtokea mwanadamu pale anapokumbana na janga. Catastrophes kwa kawaida hujitokeza aidha kwa ghafla, ambayo ni kitu ambacho hakikutarajiwa. Wale ambao walikuwa pale Bangkok wakati inatokea tsunami, wale waliokuwa pale Kagera wakati inatokea matetemeko ya ardhi yale, wale ambao wamekumbana na hayo majanga au mafuriko yanayotokea maeneo kadha wa kadha nchini, hawa wako katika hii misongo. Kwa kawaida matukio haya yanaweza yakawa yametendeka muda fulani, lakini yakabaki kukuachia maumivu ya milele. Sijui kama naeleweka vizuri.
Maana yake ni kwamba kuna mtu anajua kabisa, mimi nilikuwa nilishajenga nyumba yangu, ilishakamilika, nilishaweka kila kitu, maana yake nilikuwa sina kesi yoyote. Lakini ghafla imetokea tetemeko au imetokea mafuriko, nyumba yangu imesombwa au imesambaratishwa na ile tetemeko, na hivyo sasa ninaanza tena kujipanga upya, na sasa hivi nguvu zimepungua. Mtu huyu anaingia kwenye misongo ya mawazo ambayo haiwezi kumwacha salama kabisa. Ukitaka hilo, hebu tembelea Japan walipokutana na Hiroshima. Pale maeneo ya Hiroshima walipokutana na ile bomu la atomic, unaweza ukaona yale mambo yalitokea miaka hiyo ya 40 na lakini mpaka leo bado ingali inaendelea kuathiri kisaikolojia na kijamii pia. Haya yote humpelekea mwanadamu kujikuta anaambulia matatizo makubwa ambayo tunasema ni ya misongo ya mawazo. Lakini kuna aina nyingine ambayo tunaita major life changes. Kwa kawaida hii hutokana na mambo ambayo hujitokeza maishani. Mfano mzuri ni pale ambapo ulikuwa na ndugu au mna ndugu ambaye ndiye alikuwa tegemeo kwenu, amepata ajira serikalini au anafanya biashara amefanikiwa, alafu katika mazingira yasiyoelezeka ghafla unaletewa taarifa amefariki. Maana yake sio wote watakaolia kwa sababu walikuwa wanampenda, lakini wengine watalia kwa sababu malengo yao pamoja na ndoto zao zimezimika. Hii ni aina nyingine ya misongo ya mawazo ambayo inakuwa inamsumbua mwanadamu. Lakini sio hilo, kuna mtu ambaye anakutana na talaka. Hakutegemea hiyo. Anapata magonjwa ya ghafla alafu anapooza. Nimewaona baadhi ya watu anakuwa mlemavu kabisa na mambo yanaenda, lakini achilia mbali hayo. Kuna wale akina mama wao wamefanikiwa, maisha mazuri, amejenga, ana gari za kutembelea, akaunti inasoma vizuri benki, na bahati mbaya zaidi yawezekana hajafanikiwa kuwa na mtoto. Na hata kama amefanikiwa kuwa na mtoto, hajafanikiwa kuolewa. Hawa pamoja na kwamba wakikaa na wenzao wanawafariji kwamba mimi hakuna wa kunitisha, sina wasiwasi wowote, lakini ukweli ni kwamba hakuna watu wanaopitia kipindi kigumu kama hawa watu, na ndio maana wakifuatilia wengi ndani ya nyumba zao wamejaza mizinga ya pombe, ili inapofika usiku anywe alale, ili asisumbuliwe na ule uhitaji wa kuwa karibu na mtu. Sijui kama naeleweka vizuri. Sasa mara nyingi sana haya yote humtokea mwanadamu na anaweza akaishi katika maumivu ya kutosha. Ni mara ngapi unakutana na tajiri mkubwa kabisa, maisha mazuri kabisa, lakini hana mtoto? Unafikiri maisha yake yakoje? Unafikiri anayo furaha? Atakuchekea kwa sababu mnaongea. Atakwambia sina mashaka kwa sababu ni mipango ya Mungu. Lakini akienda kukaa ndani akapiga hesabu ya zile mali zake, siku akifa yeye, maana yake zitagawanwa kama njugu sokoni. Maumivu yake huwa ni makubwa sana na matokeo yake huwa ni mabaya zaidi. Hivyo basi, unapokuwa katika maisha haya ni lazima vitu kama hivyo viangalie. Lakini nilitamani kuangalia aina ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo ambayo tunasema ni daily hustles. Daily hustles ni maisha ambayo kwa kawaida humkumba mwanadamu au mfadhaiko ambao humkumba mwanadamu wakati katika mazingira anayoishi, kazi, maeneo anayofanyia na vitu kama hivyo. Kuna watu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu. Sijui kama ulikutana na bosi mkali. Yaani kiasi kwamba hata ukiwa umelala usiku, ukija kukurupuka usiku, kitu cha kwanza unakimbia kwenye saa uangalie imefika saa ngapi, maana unajua bosi wako alivyo. Ukiambiwa leo kwa bosi ameitisha kikao, hali inabadilika. Lakini achana na hiyo. Kuna watu wanaishi uswahilini. Sijui kama uliwahi kupanga nyumba za aina hiyo. Zile nyumba ambazo zina kikorido hapa katikati, alafu vyumba huku na huku, alafu umepanga hapo watu kama vyumba viko kama 9 huku 9 huku. Sijui kama uliwahi kukutana na hayo maisha. Ni kakikorido tu pale, kila mmoja na chumba chake. Alafu kwenye vile vyumba mkakutana na wahuni ambao wao wamenunua sabufa. Manake huyu anapiga reggae na ameweka R&B, huyu ameweka blues, upande wa pili ameweka injili, huku anapiga kaswida, ukiangalia upande wa kule sijui ameweka wimbo gani. Yaani alafu ni kwa sauti kubwa, ukisikiliza ukiwa kwa mbali Unaweza ukafikiri ile nyumba inalipuka au inaungua au kuna shida gani, lakini kila mmoja anasikiliza. Sasa ukiwa unaishi katika mazingira haya, maana yake ni kwamba wewe una misongo ya mawazo bila kujitambua. Kwa hiyo unapokutana na mazingira hayo, chukua tahadhari ya haraka sana. Mwanadamu kuna saa anafika kipindi anahitaji utulivu wa mawazo ambao hahitaji hizo kelele. Sasa endapo utaenda hivyo kwa muda wa siku 7, mwezi mzima, mwaka mzima, maana yake ni kwamba wewe ni mgonjwa kamili wa misongo ya mawazo, hata kama tutakuuliza ukasema huna unachowaza. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Kwa kawaida hali za misongo ya mawazo kama hizi zinapojitokeza, mwanadamu hutoka katika hali yake ya kawaida ya kufikiri na huanza kufikiri kama mnyama. Na hivyo anapoanza kufikiri kama mnyama, ndipo unapotambua kwamba matukio yoyote unayoyaona duniani yanatokana na namna mwanadamu anavyowaza. Sasa kwa sababu mawazo yake yameumizwa na vile ambavyo amekuwa akivipitia, maisha ambayo amekuwa akiyaishi, matukio ambayo yamekuwa yakimsumbua, huwa mara nyingi sana anaweza akatengeneza mawazo ambayo ni ya kuhisi kwamba analogwa. Na hapa ndio utaona vikongo wanapigwa mashoka, utaona wamama wanakimbizwa na marungu, utaona wababa wenye vipara wanaambiwa vikatwe. Yaani wanaishi maisha ambayo sio yale yaliyokusudiwa, kwa sababu anaishi na misongo ya mawazo. Kwa hiyo chochote kinachofanyika duniani chanzo chake kinaanzia kwenye kufikiri, na kufikiri kunahitaji muda wa kupumzika, unahitaji muda ambao hakuna mivurugo kama hiyo. Hivyo basi, unapokuwa na misongo ya mawazo, kitu cha kwanza unachopaswa kutambua ni kupambana na ile response ambayo inazalishwa mwilini. Maana yake unapopata reaction yoyote, maana yake kinachotokea adrenaline huzalishwa, na ile adrenaline inapozalishwa hupelekea saa zingine macho kubadilika kuwa mekundu, kuhema haraka na kufika kipindi unatamani kupigana. Hivyo ukisha viruhusu hivyo vitu vikaanza kujizalisha, maana yake ni kwamba umeruhusu misongo ya mawazo sasa inaanza kukutawala, na unapokutawala ndipo unapojikuta sasa umetengeneza tatizo ambalo linaweza kuleta matokeo mabaya, ikiwa ni kuua, ubakaji, habari zingine za kuumizana, pamoja na saa zingine hata kujiumiza mwenyewe. Wengine umesikia wamekuwa wakijinyonga. Haya yote ni kwa sababu mwanadamu ameruhusu misongo ya mawazo kuendelea kumtawala zaidi. Lakini baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba mwanadamu anayekaa na misongo ya mawazo kwa muda mrefu zaidi ni rahisi zaidi kujikuta anapata magonjwa ya saratani, ndiye anayejikuta anapata magonjwa ya kisukari pia, lakini pia amekuwa akipata magonjwa tunaita fibromyalgia. Haya ni magonjwa yanayoshambulia viungo, na wengi sana wanaoshambuliwa na ugonjwa huu hufikiri kwamba wanasumbuliwa na ugonjwa wa rheumatism. Ukweli ni kwamba watu hawa wanasumbuliwa na fibromyalgia, ambayo kwa kawaida hii huanza kushambulia viungo na tishu na kumpelekea mwanadamu kupata maumivu makali sana. Anaweza akaumwa na viungo, lakini pia anafika kipindi ambacho maumivu yale anaweza akatulia kwa muda na yakarudi tena, na hivyo kujikuta yeye ni mtu wa dawa muda wote. Lakini ukitaka kulitambua hilo, ni vizuri ukatambua mtu huyu pia huwa ana tabia ya kukosa usingizi, na hata akipata usingizi anapata ule usingizi wa mang'amung'amu, na hawa ndio wanaosumbuliwa zaidi na kuota ndoto ambazo ni series. Sijui ninaposema series naeleweka. Maana yake ni bandika bandua, ni kama mtu anayeangalia movie, akitoa Van Damme anaweka ya Rambo, akitoa Rambo Chuck Norris, Chuck Norris, hivyo. Maana yake anaweza akaota ndoto mpaka kuna kucha, ukimuuliza umeota nini, anakuambia nimeota lakini sina nayekumbuka. Ameota nyingi. Hizo zinakuonyesha kwamba kiwango kikubwa una shida ya misongo ya mawazo. Ni vizuri pia ukaelewa watu hawa ndio ambao wanasumbuliwa zaidi na hali ya misuli kucheza cheza. Sijui kama uliwahi kukutana na hiyo hali. Unashangaa msuli tu aidha ni hapa unacheza cheza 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 na kuja natokea na kwenye jicho hapa inacheza cheza, japo hali hiyo pia inaweza kumkuta mtu ambaye ana tatizo la minyoo pamoja na mambo mengine ya mifumo ya fahamu. Watu hawa husumbuliwa zaidi na maumivu Kwenye shingo, na ndio wanaosumbuliwa zaidi na maumivu kwenye fuvu la kichwa, maana yake maeneo ya nyuma, ndio wanaosumbuliwa zaidi na miguu kuuma, na hawa ndio wanaosumbuliwa na maumivu kwenye kiwiko cha mikono. Lakini ukiachilia mbali hivyo, mbavu ya kushoto na kulia saa zingine zinaweza zikaleta maumivu, na hivyo kujikuta napata maumivu ya nyonga na makalio yanakuwa yanauma. Kama unapata dalili hizo hizo tunaziita tender points, ambazo zinakuashiria kwamba tatizo la misongo ya mawazo kwako limekuathiri kwa kiasi kikubwa. Nini cha kufanya? Kitu cha kwanza ni kukaa mbali na mifumo ambayo inakusababishia misongo ya mawazo. Maana yake ni kwamba ni ngumu sana kuweza kupambana na misongo ya mawazo ikiwa kile kinachokupelekea kuwa na misongo ya mawazo kingalipo. Huwezi kupambana na maumivu ya mwiba uliokuchoma mguuni ikiwa hujautoa ule mwiba. Maana yake kitu cha kwanza lazima utoe ule mwiba. Maana yake lazima utafute namna ya kuweza kupambana na hiyo hali. Tuna maana gani? Ikiwa kinachokusumbua zaidi ni matatizo ya mashamba na mipaka, nenda kwenye vitengo husika, sekta husika na masuala ya ardhi, shughulikia kisheria ile kesi iishe. Ikiwa ni swala la ndoa, jaribu kujiuliza shida iko wapi, kaeni chini, myazungumze, myamalize. Maana haiwezekani mkakaa ndani katika hali ya kununiana mkafikiri kwamba italeta suluhu. Ikiwa tatizo liko popote pale, shughulika nalo uhakikishe ile tatizo linaisha. Na ndio maana hapa sasa tunarudi kwenda kuwatafuta ma-psychiatrists pamoja na watoa huduma wengine ambao wanaweza kutusaidia kutushauri kulingana na tatizo letu. Maana yake sasa ushauri wa nini kifanyike linategemea na tatizo lililonalo. Maana yake ukija kwangu una tatizo la uzazi huzai, nina ushauri wake. Ukija kwangu una tatizo la kisukari, nina ushauri wake. Ukija kwangu una tatizo la kiuchumi, kuna ushauri wake. Kwa hiyo tunakushauri kulingana na tatizo ulilonalo. Kwa hiyo ukienda hospitali ukaambiwa una misongo ya mawazo na ndio inapelekea wewe kuumwa na ukapewa dawa, tambua.